Okay, karibu tena. Ujambo, natumai mzima wa afya. Bwana, leo katika habari za kimichezo zinazozidi kutambaa katika mitandao ya kijamii ni habari inayohusu klabu ya Simba Sports Club, ambapo ikiwa ni siku chache kabla ya kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, timu ya Simba imekutana na rungu la kufungiwa kutokuweza kusajili mpaka pale watakapokamilisha malipo wanayodaiwa. Shirikisho la mpira wa Tanzania TFF limetoa taarifa hiyo kama ifuatavyo, na nukuu: klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa,
lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni, taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Mwisho wa kunukuu. Ikasainiwa hapo Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TF wa mawasiliano TFF, tarehe 23 mwezi wa 11 2023.
Sasa baada ya masaa machache baada ya taarifa hiyo ya TFF, Simba naye kutoka katika uongozi wa Simba wakaja na taarifa yao kuhusu swala hilo, na iliandikwa kama ifuatavyo, na nukuu:
Taarifa kwa umma.
Klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti 2023.
Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza 50% yalilipwa tarehe 2 Oktoba mwaka 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipia 15% ya mauzo kwa klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde.
Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni, taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Mwisho wa kunukuu. Ikasainiwa, imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club Imani J Kajula tarehe 23 mwezi wa 11 2023.
Na hayo ndiyo yaliyojiri kunako klabu ya Simba Sport Club. Okay, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare, comment ili uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tu tunapoziweka. Asante sana.